Naam, Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa majina naitwa Pastor Samuel Yilakoze. Karibu sana kwenye neno hili ambalo linasema mwongozo wa maombi ya vita vya kiroho. Ni mwongozo wa maombi ya vita vya kiroho. Mimi nataka niseme kwamba kila mmoja anajua jinsi ya kuomba maombi ya vita, kila mmoja anaelewa. Si na maana kwamba huelewi, hapana, unaelewa, lakini kuna vitu nataka ni share na wewe kidogo juu ya maombi ya vita. Unajua Mungu anaachilia nguvu zake kwa wale watu ambao wameomba maombi yanayomgusa. Yes, kuna jinsi ambavyo Mungu anatamani uombe ili kwamba aweze kukutetea kwenye maisha yako. Nitahitaji niende moja kwa moja kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 11, nasema vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za shetani. Yes, mimi nataka nikwambie ziko silaha nyingi hapa kama 5 au 6. Mimi nataka nikuonyeshe silaha moja tu ambayo unaweza ukaanza nayo kwenda nayo mbele za Bwana. Tuangalie kitabu hicho hicho cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 17, anasema tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Mimi nataka nisimamie hapo, na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Yes, neno la Mungu ni upanga, fimbo, moto, mkuki, kila aina za silaha za kiroho. Neno la Mungu ni bonge la silaha. Nitawezaje kutumia neno la Mungu kama silaha? Usiogope mtumishi wa Bwana. Yeremia 51:20 anasema wewe urungu rangu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunja vunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Yes, naam, ukiamini neno la Mungu una uwezo wa kuharibu na kuvunja na kuteketeza kabisa. Jinsi ya kuweza kuomba maombi ya vita kwa kutumia neno. Kikubwa ni kujibidisha na kulisoma neno la Mungu, kusoma Biblia. Na baada ya kusoma Biblia utagundua kuna eneo nyingi sana, kuna maneno mengi ya vita kwenye neno la Mungu. Mfano mzuri tu ni kuonyeshe, for example, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 na ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema kwamba tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Unaona jinsi anavyosema, kila mtu atakayeinuka na kukusanyana kwa ajili yako ataanguka kwa ajili yako. Hii ni silaha moja kubwa sana ambayo unaweza ukaitumia mbele za Mungu. Anasema Bwana, tazama kuna maadui yamkini leo wamejikusanya usiku wa leo, wamejikusanya kila mahali, lakini nahitaji sasa kwa mujibu wa neno lako inavyosema kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 35 na ule mstari wa kwanza mstari wa 3, anasema kwamba utoe mkuki uwapige. Baba, tazama nahitaji uwapige sasa waliokusanyana kinyume changu. Wewe umesema kwamba watakaokusanyana kwa ajili yangu wataanguka. Baba, tazama Mungu wetu wa uzima, na kuja mbele zako nikihitaji Bwana waanguke na warushia mkuki na wachome katika matumbo yao. Unaweza ukawa unatumia maneno ya jinsi hiyo kwa jinsi ambavyo umejizoeza kuweza kusoma neno la Mungu. Lakini pia neno la Mungu linasema kwamba we na njia zao ziwe giza na uterezi, njia zao ziwe giza na unaweza ukaagiza upofu ukawapata, unamwambia Bwana tazama upofu popote pale ulipo ukawapata. Inawezekana, inawezekana, inawezekana mtumishi wa Bwana. Lakini pia unaweza ukaomba ukasema, Baba tazama Mungu wetu uzima, kama ulivyompiga Farao kwa mapigo 10, Baba nahitaji mojawapo ya pigo lile moja uliowapiga watu wa Farao, ukampige pia hata adui anayenifuatia, ukampige, ukampige, ukamsambaratishie mbali, kulingana na pigo ambalo ulishasoma ni mapigo 10 ambayo Mungu alimpiga Farao. Yes, hayo yote ni mapigo, ni silaha zote za Mungu. Lakini unaweza kusema Mungu tazama, e Bwana majeshi, Mungu wetu uliye hai, unayeketi juu mahali palipoinuka, Bwana ukawashangaze wako maadui zangu, ukawashangaze kama ulivyomshangaza mfalme Nebukadneza pale kwenye tundu la simba. Mungu ukawashangaze hata maadui zangu waone nikitoka kwenye magumu, kwenye jaribu nikiwa salama. Yes, yote ni maombi ya vita. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, kama kuna neno lolote unaweza ukajiuliza ukafikiri, nitafute WhatsApp tuwasiliane, kwa sababu ya yamkini kuna vitu sijavizungumza mahali hapa, lakini ukinifuata WhatsApp tunaweza kuzungumza vitu vingi sana. 076 71 70 71. Karibu WhatsApp. Niite Samuel Yilakoze. Kama huja subscribe tafadhali subscribe ili kwamba tuwe familia moja. Facebook pia pamoja na Insta, TikTok, karibu sana kwa jina la Samuel Yilakoze. Mungu akutunze.